Ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Waefeso. Tuko katika ule mlango wa kwanza, bado tumekwamia katika ule mstari wa 4, lakini leo tutapiga hatua na kwenda katika ule mstari wa 5. Na uhakika kabisa wiki hii utapata vitu vingine vizuri vikubwa sawasawa na wiki ile ya kwanza ilivyokuwa. Lakini kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube, lakini kwa njia ya sauti pia tunapatikana katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify. Kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, na ukifika pale tafadhali subscribe. Utakapoangalia ama kusikiliza usisahau basi kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo basi nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine kuweza kusikiliza. Wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu pamoja na wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, na wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa mapato yako umeamua kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Ninasema asante sana. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe katika maisha yenu. Baraka ya Bwana iendelee kutenda kazi katika viwango vile vile ambavyo Mungu alikusudia, kwamba msiwe na upungufu wala kupungukiwa katika eneo lolote kwa namna yoyote ile, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza na kukaribisha, najua ni Roho Mtakatifu ndiye amekusudia kuhusiana na mafundisho haya kwa sababu anataka umfananie Kristo. Nikupe angalizo dogo tu kwamba mafundisho ya Kristo ni tofauti na mafundisho ambayo umeyasikia. Hivyo kukutana na kitu kiko tofauti na kufikiri kwako au kuamini kwako, badala ya kukasirika ukazima redio ama ukatoka kwenye grupu, tafadhali nipe siku 3 mfululizo ambazo naamini Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuondoa utaji ulioko ndani ya moyo wako, nawe ukaona na kuanza kufurahia mafundisho ya Kristo. Baada ya kusema hayo basi nataka tupige hatua. Kumbuka hii ni wiki yetu ya pili ama ni awamu yetu ya pili, na wiki iliyopita tumeangalia mambo kadhaa. Kama haukufanikiwa kusikiliza wiki iliyopita, tafadhali tafuta. Nirudie tena kusisitiza katika wiki hii kwamba kanisa la Waefeso tunapata, kwenye waraka wa Paulo kwa Waefeso tunapata picha ya vile ambavyo Mungu alikusudia Mkristo awe na vile ambavyo Mungu alikusudia kanisa liwe. Kwa hiyo naamini kabisa ni kwa maslahi ya kila Mkristo na kila kanisa na kila dhehebu ambalo wanajiita kwamba wao ni Wakristo, kwamba wao ni sehemu ya mwili wa Kristo, kuweza kuelewa kile ambacho kinazungumzwa katika Waefeso. Pasipo kuelewa, maana yake ni kwamba tutaishi katika chini ya viwango ambavyo Mungu alikusudia. Na kwa sababu hiyo muhamasishe mwingine aweze kusikiliza, wewe mwenyewe rudia kusikiliza, rudia kusikiliza tena na tena na tena na tena. Kadri unavyosikiliza, kumbuka ndivyo inavyosababisha wewe uelewa wako kupanuka. Lakini kumbuka pia inasababisha kitu ambacho tunaita kwa Kiingereza unconscious faith kufanya kazi. Kwa lugha nyingine, imani yako itaanza kufanya kazi pasipo wewe kuhangaika kuilazimisha, kuishurutisha ifanye kazi. Kadri unavyoelewa kile ambacho Mungu amekifanya, basi inasababisha imani yako, ama unavyoshawishika inasababisha imani yako iweze kufanya kazi. Kwa hiyo ni muhimu sana sana ukasikiliza tena na tena, lakini pia ukahamasisha na wengine kusikiliza. Baada ya kusema hayo basi twende moja kwa moja kwenye Waefeso mlango ule wa kwanza. Leo tutasoma mstari wa 3 mpaka wa 5. Anasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye, zingatia ni wakati uliopita, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. 4. Kama vile alivyotuchagua wakati uliopita tena katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. 5. Kwa kuwa ama kwa sababu alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Kwa hiyo anasema sababu ya Mungu kutubariki kwa baraka zote za rohoni na sababu ya Mungu kutufanya sisi kuwa watakatifu, watu wasiokuwa na hatia mbele zake, ni kwa sababu alitangulia kutuchagua ili sisi tufanywe wanawe.
Kwa lugha nyingine ni kwa sababu ya kutaka sisi tuwe watoto wake, tuwe wana, ndio maana akaamua kutuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, akaamua kwamba tuwe watakatifu, akaamua kwamba tuwe hatuna hatia, na akaamua kutubariki. Kwa nini? Kwa sababu ameamua sisi tuwe watoto wake. Sasa huu mstari wa 5 ngoja niusome kwenye Biblia ya tafsiri ya neno, alafu sikia anasema, alitangulia kutuchagua tuwe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo kwa furaha yake na mapenzi yake mwenyewe. Kwa anasema ni sasa watu wengi hawaelewi kwenye Ukristo, na hata tunavyofundishana, na hata mimi nilivyofundishwa wakati nakuwa, nilifundishwa kwamba Mungu ana hasira na sisi, Mungu anasikia kichefuchefu akimwona mwanadamu, na kwa maana hiyo ni kama hatutaki. Kwa pekee anayetufanya kwamba Mungu hatukubali ni Yesu Kristo. Lakini hapa inasema tofauti kabisa. Inasema Mungu kwa mapenzi yake mwenyewe, anasema kwa furaha yake na mapenzi yake mwenyewe alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili kwa njia ya Yesu Kristo sisi tupate kuwa wana. Sasa halikuwa hata wazo la Yesu, lilikuwa ni wazo la Mungu Baba. Yeye ndo aliamua. Na Yesu ambaye ni mwanae, ama Kristo ambaye ni mwanae, akaja akatekeleza akishirikiana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe Mungu kwa furaha yake mwenyewe na kwa mapenzi yake mwenyewe. Sijui kama unaelewa hicho kitu. Sio kwa furaha yako wewe, kwa furaha yake mwenyewe na kwa mapenzi yake mwenyewe aliamua kabla dunia haijaumbwa, kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa, kwamba mimi na wewe sio tu kwamba tutakuwa ni watakatifu, watu wasiokuwa na hatia mbele zake, lakini pia tutakuwa ni watakatifu, watu wasiokuwa na hatia na watu ambao wamebarikiwa mbele zake, kwa furaha yake mwenyewe na kwa mapenzi yake mwenyewe. Kwa lugha nyingine kwamba Mungu anafurahia wewe kuwa na maisha ya baraka. Kwa lugha nyingine, Mungu anafurahia wewe kuwa mtakatifu na kutokuwa na hatia mbele zake, na ndio maana akafanya hivyo kupitia Kristo. Okay. Naanza kuelewa. Angalia ule mstari wa 4. Anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye na ni Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Watu wasio na hatia. Sasa nijaribu kuelezea kipindi kilichopita ama wiki iliyopita, naona bado haijaja vizuri. Ngoja tuongezee kidogo, tupige pige misumari. Hebu tuangalie neno hatia. Neno hatia, kwa sababu nilijaribu kuambia Wakristo wengi na viongozi wengi wanavyofundisha, wanafundisha kana kwamba Mungu amekuokoa na kwa maana hiyo sasa wewe unawajibika kwa 100% kutokuwa na hatia mbele za Mungu. Ili hali Biblia inaonyesha kwamba Mungu kupitia Kristo ametufanya sisi sio tu kwamba tuwe watakatifu, lakini pia tusiwe na hatia mbele zake milele. Najuaje hilo? Twende tupige mahali, twende Warumi 8. Twende Warumi 8. Sasa unaweza ukakataa maandiko, ukakataa neno la Mungu kwa sababu ya mapokeo ya dhehebu lako, kwa sababu ya jinsi ulivyofundishwa. Mimi sina tatizo. Kazi yangu mimi ni kukusomea kile ambacho Mungu amesema katika neno lake. Na wewe una uhuru wa kukubali ama kukataa. Kama vile ambavyo kuna watu leo hii wanamkataa Yesu, wanaenda jehanamu. Ni uhuru wao wanatumia. Mtu mzima na akili zake ameamua kwenda jehanamu. Kwa hiyo na mimi kazi yangu ni kukuletea maandiko na kusomea, alafu wewe mwenyewe utafanya maamuzi ya kuamua. Kwa hiyo kule kwenye Waefeso 1:4 anasema kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu alituchagua tuwe watakatifu na watu wasio na hatia mbele zake. Na nikakwambia swala la wewe kutokuwa na hatia halitegemeani na wewe, ni kazi aliyoifanya Mungu kupitia Kristo. Sasa nikakwambia kwamba sio tu kwamba mimi na wewe ni watakatifu milele, lakini pia hatuna hatia milele kwa sababu ya Kristo. Sasa angalia Warumi 8:1. Anasema nini? Masikio yako anaweza asiamini. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya nini? Ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Kama hakuna hukumu ya adhabu, maana yake ni kwamba hakuna nini? Hakuna hatia. Tuko sawa sawa? Kama hakuna hukumu ya adhabu, maana yake ni kwamba hakuna hatia.
Maanake adhabu inakuja pale ambapo kuna hatia. Na anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Kwa lugha nyingine, watu wote walioko ndani ya Yesu Kristo hakuna hukumu ya adhabu. Kwa hiyo unavyoingia ndani ya Kristo, adhabu ya kifo inaondoka. Sikia Biblia ya kusoma TKU anavyosema. Sasa hivyo mtu yeyote aliye wa Kristo Yesu hana hukumu ya kifo. Kwa nini hana hukumu ya kifo? Hana hukumu ya kifo kwa sababu hana hatia. Hajasema hana hukumu ya kifo sawa sawa na tabia yake, hana hukumu ya kifo sawa sawa na mwendo wake. No, no. Hana hukumu ya kifo kwa sababu hana hatia. Hana hatia kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Kristo. Sasa kwa kuwa tuko kwenye Warumi 8, nataka tuongeze kitu. Kumbuka tumeona tunasema kwamba kwenye mstari wa 3 wa Efeso 1:3 anasema kwamba alitubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Mstari wa 4 anasema kama vile alivyotuchagua kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, tuwe tusiwe na nini? Tuwe watu, tuwe watakatifu, tuwe hatuna hatia mbele zake katika pendo. Na tukaangalia katika Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 21 na 22, anasema sio tu kwamba sisi ni watakatifu, sio tu kwamba hatuna hatia, lakini pia hatuna mawaa wala lawama. Na nikakuonyesha vyote hivyo vimewezekana kwa sababu ya dhabihu ama sadaka ya nani? Ya Yesu Kristo. Sasa tuongezee kitu, na mstari wa 5 hapa anasema kwamba amefanya hivyo kwa sababu Mungu kwa furaha yake mwenyewe na kwa mapenzi yake mwenyewe aliamua kwamba si tuwe wana. Kwa hiyo huwezi ukawa mwana wa Mungu. Sasa tuongeze kwa ufahamu kidogo hapo. Tuende kwenye Warumi 8. Alafu Warumi 8 tutasoma mstari ule wa 29. Ama nisome mstari, no, tuanze mstari wa 28, mstari wa 28. Anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Anasema maana wale aliowajua tangu, okay, anasema wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa hiyo rafiki, wewe unayenisikiliza umeitwa kwa kusudi la Mungu. Kuna kusudi la Mungu katika maisha yako. Ngoja nirudie mstari wa 28 tena. Anasema nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote, mambo mangapi? Mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa hiyo kama wewe umeitwa kwa kusudi la Mungu, kwa lugha nyingine, kama wewe umezaliwa mara ya pili, kama wewe umeokoka, basi ni dhahiri wewe umeitwa kwa kusudi la Mungu. Wewe umeitwa kwa kusudi la Mungu. Alafu mstari wa 29 anasema maana wale aliowajua tangu asili, ama kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Sasa tusome mistari miwili, 29 na 30. Ngoja tusome kwenye tafsiri ya neno tuone anasemaje. Muda tunao. Anasema hivi: maana wale Mungu aliowajua tangu mwanzo pia aliwachagua tangu mwanzo wapate kufanana na mfano wa mwanawe, yani Kristo, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Nao wale Mungu aliotangulia kuwachagua akawaita, wale aliowaita pia akawahesabia haki, nao wale aliowahesabia haki pia akawatukuza. Sijui kama unasikia hiyo anachokizungumza. TKU, Biblia kusema kwa tafsiri kusema kwa nani urahisi, anasema hivi: Mungu aliwajua kabla hajaumba ulimwengu, na aliamua hao wangekuwa kama mwanae, na Yesu angekuwa mzaliwa wa kwanza wa watoto wake wengi. Mungu aliwakusudia wao wawe kama mwanae, aliwachagua na kuwahesabia haki pamoja na Mungu, na alipowahesabia haki akawapa utukufu wake. Sasa taratibu. Anasema Mungu analo kusudi. Kusudi la Mungu kumuita mwanadamu ni ili huyu mwanadamu Afanane na Kristo. Ndio kusudi la Mungu. Kwa hiyo anasema kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, maana anasema maana wale Mungu aliwajua tangu, kwa anasema Mungu alikujua tangu mwanzo, ama kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Baada ya kukujua akakuchagua tangu mwanzo ili wewe ufanane na Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na alivyokuchagua hivyo sasa kwa njia ya Yesu Kristo, Yesu Kristo akaja akafa msalabani ili kupitia kufa na kufufuka kwake mimi na wewe tuweze kuhesabiwa haki na kutukuzwa ili tufanane na Kristo. Kwa hiyo tunaweza tukasema anavyosema, maana wale Mungu aliwajua tangu mwanzo pia aliwachagua tangu mwanzo wapate kufanana na mfano wa mwanawe, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Ule mstari wa 29 tungeweza kusema hayo ndio ilikuwa maono ya Mungu. Hiyo ndio ilikuwa ndoto ya Mungu. Kwamba katika maono yake na katika ndoto yake ilikuwa ni kwamba nitatengeneza ama nitachagua hawa wanadamu. Hawa wanadamu nataka wafanane na Kristo ili Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Nataka kutengeneza familia. Nataka kutengeneza familia kubwa, niwaite hawa watu wawe wanangu sawasawa na furaha yangu na mapenzi yangu mwenyewe. Na hiyo ndio ilikuwa ndoto ya Mungu. Na Yesu Kristo anapokuja duniani katika damu na nyama, anakuja kutekeleza hiyo ndoto, kufanya hiyo ndoto ya baba yake kuwa halisi. Na kilichomsukuma Mungu ilikuwa ni kwa ajili ya furaha yake mwenyewe na mapenzi yake mwenyewe ya kuona sisi tunafanana na Kristo, na kwa maana inamfanya Kristo awe kaka mkubwa miongoni mwa ndugu wengi. Hilo lazima ulielewe. Kwa hiyo ndio sababu ya Mungu kukuokoa wewe rafiki. Sasa hutasikia mafundisho ya namna hii sehemu nyingi. Wengi wanakuambia kwamba umeokolewa uende mbinguni, lakini pamoja na kwamba umeokolewa uende mbinguni, huna uhakika wa kwenda mbinguni kwa sababu inategemeana na Mungu anakuonaje. Dakika ya mwisho Mungu anaweza akakukataa. Na ndio maana Ukristo watu wameingiwa na mkanganyiko. Lakini Biblia inaonyesha wazi kabisa kwamba Mungu kwa furaha yake mwenyewe, kwa mapenzi yake mwenyewe, aliamua mimi na wewe tuwe wanafamilia katika familia yake, tufanane na kaka yetu mkubwa ambaye ni Kristo, ili Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Sasa mzaliwa wa kwanza ni Kristo. Na nilishasema huko nyuma tena na nitasema tena kwa kifupi. Mzaliwa wako wa kwanza sio huyo ulizaliwa naye tumbo moja kwa mamako, ama huyo ulizaliwa naye katika umetoka kwenye kiuno kimoja cha babako wa mwilini. Mzaliwa wako wa kwanza ni Kristo. Na kama una ndugu yako ambaye unasema ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia yenu na ana matatizo, mhubirieni injili aokoke. Akiokoka hilo tatizo linaisha, Kristo ndo anakuwa mzaliwa wenu wa kwanza. Very simple. Sasa sitaongea sana huko. Turudi kwenye pointi yetu. Kwa hiyo Mungu anasema ili sasa mimi na wewe tuweze kumfanania Kristo, ilikuwa ni lazima tuhesabiwe haki. Haki ni nini? Haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Na Mungu anataka uweje? Mungu anataka wewe ufanane na Kristo. Kwa hiyo Mungu anavyotangaza kwamba wewe ni mwenye haki, maana yake ni kwamba anasema wewe unafanana na Kristo. Na kwa kuwa unafanana na Kristo na Kristo alitukuzwa, ndio maana na Mungu naye anakutukuza wewe. Kwa hiyo sio tu kwamba wewe umefanana na Kristo, lakini pia na wewe umetukuzwa kama ambavyo Kristo ametukuzwa. Sijui na pause kidogo ili iingie. Sasa niseme kitu hichi. Mpango wa wokovu ni mpango wa Mungu, sio mpango wa mwanadamu. Mpango wa wokovu ni mpango wa Mungu, sio mpango wa dini fulani. Mpango wa wokovu ni mpango wa Mungu, sio mpango wa dhehebu fulani. Mpango wa wokovu ni mpango wa Mungu, sio mpango wa huduma fulani. Mpango wa wokovu ni mpango wa Mungu, sio mpango wa kiongozi fulani. Ni mpango wa Mungu. Na kama mpango wa wokovu ni mpango wa Mungu, maana yake ni kwamba mimi na wewe tunatakiwa tufuate utaratibu ambao Mungu ameuweka, tusome maelezo ambayo Mungu ameyatoa, tuelewe kile ambacho Mungu amesema kuhusiana na huo wokovu. Na Biblia inatuonyesha wazi kwamba sababu ya Mungu kutuokoa ni ili mimi na wewe tufanane na Kristo. Tunapofanana na Kristo inasababisha familia ya Mungu iongezeke, na Mungu amefanya hivyo kwa furaha yake mwenyewe na kwa mapenzi yake mwenyewe. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa sisi sasa tunafaidi matunda ya huo mpango wa Mungu, ndio maana sisi tunafurahi. Anayeweka masharti ndani ya nyumba ni baba mwenye nyumba, sio watoto. Sijui lini Wakristo litatuingia hili, na sijui lini viongozi wetu litawaingia kichwani kwamba anayeweka mpango, anayeweka utaratibu ni mwenye nyumba ambaye ni nani? Ni Mungu, sio sisi. Sasa nikuulize swali, kama ili mimi na wewe tufanane na Kristo inabidi tuhesabiwe haki, tutangazwe kuwa ni wenye haki, naomba nikuulize swali rafiki, kati ya mimi na wewe nani anajua, nani anafahamu Kristo anavyofanana? Je, unadhani kwamba ni sisi ndo tunafahamu Kristo anavyofanana, ama ni Mungu ambaye ni baba yake na Kristo ndiye anafahamu mwanae anavyofanana? Anayetaka sisi tufanane na Kristo ni nani? Ni sisi binadamu ndo tumeamua tunataka kufanana na Kristo, ama ni Mungu muumba wa mbingu na nchi ndo ameamua kwamba anataka hawa binadamu wafanane na Kristo? Kama ni Mungu ndiye aliyeamua kwamba sisi binadamu tufanane na Kristo, anayeweza kutufanya sisi tumfananie Kristo ni nani? Ni huyu anayemfahamu Kristo anavyofanana, ama ni sisi ambao hatujui Kristo anafananaje? Na jibu nalifahamu, anayeweza kufanya wewe umfananie Kristo ni yule ambaye tayari anafahamu Kristo anavyofanana. Wewe ambaye umfahamu Kristo anavyofanana huwezi ukajifanya mwenyewe kufanana na Kristo. Ndio maana wewe unachojua unamjua Adamu. Ndio maana mafundisho karibu yote kwenye makanisa yote yako busy yakiwasababisha watu wanajaribu kuimprove tabia, wanajaribu kunini, kuboresha tabia nzuri ya Adamu, badala ya kuwafanya watu wamfananie Kristo, wafikiri kama Kristo, wazungumze kama Kristo na watende kama Kristo. Wako busy kuwafanya watu kuboresha, kumboresha Adamu. Adamu ambaye alitakiwa afe. Kwa sababu kumbuka kitu kimoja rafiki, Yesu Kristo alipokuja hapa duniani alikuja kama Adamu wa mwisho. Haitwi Adamu wa pili, anaitwa Adamu wa mwisho. Nenda kasoma Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 45. Na alipokufa, maana yake ni kwamba ni Adamu wa mwisho alikuwa anakufa. Kristo anapofufuka afufuki kama Adamu tena, anafufuka kama anasema Biblia inasema mtu wa pili. Hajafufuka kama Adamu. Kwa nini? Kwa sababu Adamu ilikuwa ni lazima afe. Adamu aliishia pale msalabani. Kwa hiyo sisi wote tulioibuka sasa hivi, tuliomwamini Yesu Kristo, tuliompokea Yesu Kristo, sisi sio, hatufanani na Adamu, tunafanana na Kristo, mtu wa pili. Ndio anasema mtu wa kwanza atoka katika udongo na sura yake ni ya wale wanachukua sura ya wale walio wa udongo. Lakini mtu wa pili, anasema mtu wa kwanza anatoka katika udongo, asili yake ni ya udongo. Mtu wa pili, yani Kristo, anatoka mbinguni na asili yake ni ya mbinguni. Na mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili, tumezaliwa mara ya pili, tunafanana na Kristo ambaye asili yake ni ya mbinguni. Tunafanana na mtu wa pili, sio mtu wa kwanza. Kristo alikuja, yes, kama Adamu wa mwisho, na kama Adamu wa mwisho akafa pale msalabani. Alivyofufuka hajafufuka kama Adamu tena. Kwa hiyo kizazi cha Adamu kinaenda kikiisha na kizazi cha Kristo kinaenda kikiongezeka. Sasa wewe unanisikiliza ni wa nani? Ni kizazi cha Adamu, kizazi cha Kristo? Kama unataka leo hii kuwa kizazi cha Kristo, kumfanania Kristo, fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, nimesikia habari njema. Ninaamini ulikufa msalabani, ukaondoa dhambi zangu zote, kisha ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu na ukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, ana uwezo wa kukutunza mpaka siku ile ya Bwana. Tumefika mwisho, tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.